Mfano mzuri, jana tu kapiga simu, Suzi, mambo poa, uko wapi? Ambia niko nimetulia, kuna sehemu nipo na mzee wangu. Haya, nenda pale kwa Gudi Master ambaye ni producer, ambaye ndo producer wa Singeli, Gudi Master. Nenda pale kwa Gudi, mpigie Naimo mkaeke back voice.
Ya nyimbo gani?
Niko na nyimbo yake.
Ana project yake mpya.
Yeye kama yeye.
Yeye kama yeye, lakini ile kauli kwamba nenda pale kwa Gudi kaniwekee na nili sauti, yani kama anakutushurutisha. Nikasema sasa udogo amefikia hatua gani? Yani hata kusema kwamba anaomba sijui nini. Maana toka hapo mimi kuna clip niliposti. Hiyo yenyewe afande kabla haijaiti hivyo, tulienda tu, tulikuwa tumagetoni, tuna hali mbaya. Na siku kumbuka tulikula ugali na dagaa na nini na kachumbari.
Yeah.
Magetoni kabisa, yani hatuelewi star hapo ni nani. Tunajiongelesha tu, jamani hapa jamani tupambane tu. Tumepiga ile afande, ibilisi alinipanda sana nimefanya. Tukajichukua video akiwa amekaa huku Dogo Sergeant na huku Dogo Paten. Ule upepo wa afande ulivyoiti, na mimi nikatumbukiza ile video.
Yeah.
Akanipigia simu. Halo? Naye kwambia upandisha video shusha. Nikamwambia dogo, sishushi. Nikatulia. Huku watu wanakuja kwenye like, comment nini ndio inaenda. Imeshapita paka watu wote, kwani kwamba kuna kitu kule kula Suzi kule kuna kitu kaposti.
Yeah.
Baadaye nakuja kupigiwa simu sana neza usiku na mtu mstaarabu akaniambia, dada, naomba ushushe hiyo clip.
Nani huyo?
Una huyo bosi huyo aliingilia tu kata. Sasa mimi meneja yake nani, lakini mimi ni meneja mchongo. Meneja yupo huyu, meneja Barlos Mnyamwezi kabisa.
Mmoja.
Si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Kwani mtu unamuona tangu muda ana mazuri yake pia. Kwenye heshima iko vizuri, lakini kuna muda sasa sijajua ni wewe star au vipi. Kama madada zako tumeshatoa huo ubuyu, kwa nini usije tukamaliza hilo jambo? Na imeenda kwa sababu ile mapenzi ya kulialia ndo kwenye show, kwenye nini, ndo hiyo hiyo.
Yeah.
Hata kusema jamani challenge hiyo, challenge tena mpaka bosi wetu apigiwe simu. Kandolo apigiwe simu yeye anahusika nini?
Yeah.
Wasanii kwa wasanii ndio tunamalizana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda ajue kwamba kuna watu huku nyuma kabla ya kuwa nao watu wao sasa hivi. Kwa sababu ukimpigia simu aidha atapokea au baadaye ndo atakuja, vipi niambie, ngoja ngoja nakupigia sasa hivi. Mbona zamani ulikuwa unanipigia simu hadi usiku? Leo naokota Madam Range. Naokota basi hata 10,000. Mimi sijaokota hela yake, bado sijaokota.
Yeah.
Na nitaokota kweli, yani hataki astake. Hebu DJ Tanzania tumalizie.
Nakumbuka kuna interview moja ulisemaga kwamba yeye pamoja na sijui alikuwa Sergeant, ulikuwa na kipindi wapo pamoja, ulikuwa unawapa sana nauli nini, wakija pale studio nini una bless sana hela. Ile ilikuwa kweli au?
Hiyo ni kweli unafikiri? Yaani ndio maana tunarudi kule kule, usiseme kila ya mtu kila kitu.
Kila kitu, hawezi kuongea kila kitu.
Anatoka Mbezi kwa mpaka akifika pale, madam lipa. Maliza bila kujua na mimi sina chochote. Lakini najua tu ngoja kwanza bless kwanza na huyu naye ajione furaha, kwa sababu iko kipindi tu alikuwa na wanazogo huko na Sergeant kwamba alivyomtenga vile, akaja tukamkumbatia, kumbe tumekumbatia mwiba.
Yeah.